Naongea Kiingereza. Don't let your husband leave the house horny and hungry. Usimwache mume wako aondoke nyumbani ana njaa ya hapa na ana njaa ya kule kwingine. Don't do that. Ah, si mliniita wenyewe lakini. Don't let your husband leave the house horny and hungry.
Kuna watu wengine ni viongozi kwenye makanisa, lakini bado wanaiba kama watu wengine, bado wanasengenya kama watu wengine, bado wanachukua waume za watu umo umo kanisani, bado wanatiana mimba kanisani na wameokoka. Parapanda ikilia leo, unaachwa, unaachwa kwa sababu wokovu wako haujakamilika kwa kumkiri tu Yesu. Wokovu wako una, Biblia inasema
everybody should carry salvation yake with fear and trembling.
Kila mtu aishi auishi wokovu wake kwa hofu.
Wanaume, Bwana asifiwe sana. Msiseme wanawake wanajitetea, ni Mungu amesema. Amesema mtu awaye yote asimtende mke wake mambo ya hiana. Kuna wanawake pia wanatenda waume zao mambo ya hiana. It is against the word of God. Kumtenda mwenzako mambo ya hiana ni kufanya nini? Ni kutembea nje ya ndoa, ni kuwa na mawasiliano na wanaume na wanawake wengine ambayo ni unnecessary. Wewe una mke wako hapa, una mume wako hapa, and you still have best friends out of the two of you. That is wrong. Ukishaoa, ukishaolewa, hakuna mtu mwingine anatakiwa kuwa karibu na wewe kuliko mke wako au mume wako, kwa sababu unapokaribisha ukaribu na mtu mwingine ambaye sio mke wako, sio mume wako, tayari umeanza kufungua mlango kwa shetani kuitesa na kuivuruga nyumba yako.
Inawezekana kweli kutembea katika utakatifu? Inawezekana kweli kuishi bila dhambi? Inawezekana kweli kuishi bila masturbation? Inawezekana kweli kuishi bila kuzini? Inawezekana ni kijana wa kiume na unanitazama unasema, mama wewe huelewi, tunakutana na vishawishi vingi. Tunaweza vipi kuangalia wanawake na tusiwatamani? Tunaweza vipi kuishi maisha ya kumpendeza Mungu? Kwanza nataka uelewe kwamba neno linalohubiriwa linakuja na nguvu, linakuja na nguvu ya kukuwezesha kusimama, linakuja na nguvu ya kukufungua. Kwa hiyo unaposikia neno, kuna nguvu inaingia ndani yako. Vile vitu ambavyo ulikuwa huwezi kufanya, kuanzia leo, baada ya kusikia neno, utapokea nguvu ya kuweza kusimama imara. Haleluya!